Unaogopa? Wewe. 1 2 3, yo iendelee.
Haki iko wapi? Haki iko wapi Tanzania? Haki iko wapi? Tunataka haki. Haki iko wapi? Na tunamuomba Mheshimiwa Rais atusaidie na hili janga, tunauawa kila.
Sisi kama wafanyabiashara wa madini aina ya Tanzanite mkoa wa Manyara, kuna ukuta uliojengwa na serikali kwa niaba ya kutunza madini, lakini mmoja wetu alikamatwa akiwa kwenye eneo la tukio, kwa maana ya inasemekana kwamba eti alikuwa anataka kutoka na madini aina ya Tanzanite piece moja kwa ajili ya kuja kutafuta riziki yake. Sasa kabla hajatoka, wanajeshi walioko kwenye eneo la Lindo, ambayo baadhi ya majina yao watu tunayo, walimchukua na kumpiga hatima yake na kumpeleka tusiko pafahamu sisi kama wafanyabiashara, na hatima yake mpaka sasa tuko hapa kituoni kujua kwamba yuko hai ama hayuko hai.
Shemeji yetu alikamatwa kule geti la Magufuli. Sasa tujajua shida ni nini, tumekuja kujua yupo hapa kituoni au hayupo.
Ni muda gani tangu amekamatwa huyo shemeji yako?
Leo ni siku ya 4 hivi tangu amekamatwa.
Na mjajua kama yuko hapa kwenye kituo au kama yuko wapi?
Ndio maana tumekuja hapa tujue kama yuko hapa kituoni au hayupo. Yaani bado mpaka sasa hatujajua. Ndio maana tuko hapa kituoni, tumekuja kupata uhakika kamili kama yuko hapa kituoni au hayupo.
Mimi kwa jina naitwa Elisha Oliech. Mimi kabila langu ni Mjaluo. Mjomba wangu alikuja hapa kwenye kazi yetu ya madini. Mjomba wetu alishikwa na kuanza kuteswa mpaka akauawa. Sasa sisi tunachoomba, tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie kwa sababu tunanyanyasika. Akina mama wanavuliwa uchi humu. Hadi mjomba wangu leo wamemuua. Sasa tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie.
Na mwili
Wameshakufa wengi hadi na wana Apollo. Tunaomba Mheshimiwa Rais atusaidie.
Mfanyakazi wa Mererani, tumechoka na manyanyaso wa kila siku. Kazi ya jeshi ni kulinda amani, lakini sio kuua watu. Kazi yao ni kupeleka, kukamata watu na kupeleka vyombo vya dola, sio kupiga watu na kuua watu. Asante mheshimiwa.
Chanzo cha kifo hicho. Lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea, mwili wa marehemu umehamishiwa kutoka Hai, umehamishiwa hospitali ya KCMC kwa ajili ya postmortem. Kwa hiyo nayo itatusaidia zaidi, kwa sababu ni uchunguzi wa kitaalamu ambao utabaini kifo cha marehemu kimetokana na nini. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi wawe na subira, wasiwe na mihemko isiyokuwa na msingi, kwa sababu swala hili linachunguzwa. Kwa hiyo wawe watulivu, warudi majumbani kwao. Ni bahati nzuri naona wameshatawanyika, wamerudi nyumbani.
Ni waelewa wakiendelea kusubiri uchunguzi wa kidaktari, wa kitabibu.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.